Kama una kijana wako, mtoto wako au wewe mwenyewe ndio unayefuatilia matokeo ya darasa la 4 2024, unataka kuweza kufahamu aidha matokeo yake yapoje. Sasa kumbuka tayari matokeo ya darasa la 7 yamesha kutoka, kinachofuata ni matokeo ya darasa la 4, halafu pia matokeo yanayofuata ni matokeo ya kidato cha pili, halafu matokeo ya kidato cha 4. Kwa sasa tupo na matokeo ya darasa la 4 ambao tayari tumeshamaliza matokeo ya darasa la 7. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni cha kwamba unahitaji kuweza kutulia hapa hapa, usiondoke. Kitu cha muhimu ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha bonyeza neno like pale, bonyeza alama ya like pale kwenye video. Ila cha muhimu ni neno subscribe ndio la muhimu sana kuliko vyote. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Kama wewe ni mwenyeji hapa, basi unafahamu kitu gani ambacho tunafuatilia. Kitu cha muhimu ni kwamba unahitaji kuweza kutulia ili kusudi tuweze kufanya process zote ambazo zitufanya tuweze kufanikisha kutazama matokeo yote ya darasa la 4. Kitu cha muhimu ni kwamba unachotakiwa kuwa nacho ni aidha kitu cha kwanza ni simu yako, aidha simu yako au kompyuta. Ni wewe tu ambaye unachagua wapi ambapo unataka utumie. Kama unatumia simu yako hapo, basi ni rahisi, tafuta browser yako, aidha Opera Mini au Chrome au hata naweza nikasema Phoenix, zote hizo zinafanya kazi. Sasa kitu cha muhimu ni wewe kuzingatia vitu hivi. Kama unatumia kompyuta, unaweza ukatumia either Chrome, Opera Mini, Bing au eXplorer. Zote hizo zitakusaidia wewe kuingia, hata nyinginezo. Kitu cha muhimu ni kwamba tuweze kupata sehemu ambapo tutakuwa na search engine. Search engine maana yake sehemu kama Google ambapo tunaweza tuka search kitu na tukaweza kuingia moja kwa moja. Sasa moja kwa moja unatakiwa usearch neno NECTA, au unaweza ukaingia katika website ya ukaandika, ukasearch katika search engine ukaandika www.necta.go.tz. Baada ya kuandika hivyo, basi ukishaandika hivyo www.necta.go.tz watakuleta kwenye ukurasa kama huu hapa ambao unazunguka namna hii hapa. Sasa hapa kuna vitu vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia hivyo ni mfano hiki hapa. Kuna sehemu ambapo kuna vidude vitatu. Katika vidude vitatu inabidi uweze kubonyeza hapo katika vidude hivyo vitatu. Hapo utakuta kuna maneno kama vile home, about, exam, exam types, registration, result, service, publication, FAQ, imrejesho, contact. Kitu cha muhimu sisi ambacho tunajili nacho leo ni result. Katika result hapa tutabonyeza hapo. Ukibonyeza katika result hapo, manake hapo utaona kuna vifupisho kama vile SFNA, PSLE, FTNA, CSE, ACSEE, GATCE, DSEE, GATC. Vyote hivyo ni virefu, lakini sisi ni vyote hivyo ni vifupisho, lakini sisi tunadili na kifupisho kimoja ambacho kinafahamika kama, kifupisho hiki kinafahamika kama SFNA ambacho kipo pale nambari 1, ambapo ukibonyeza hicho itakwambia kwamba ni standard 4 National Assessment. Sasa hii ndio darasa la 4, Standard 4 National Assessment. Basi baada ya kuitazama hiyo Standard 4 National Assessment, utabonyeza hapo hapo kwenye SFNA. Ukibonyeza hapo watakuleta kwenye dirisha lingine ambalo dirisha hili litakuwa linakutaka uweze kubonyeza linki ya mwaka, ambapo watakutaka uweze kubonyeza linki ya mwaka gani ambao wewe unahitaji kuweza kutazama matokeo hayo. Sasa katika upande wa kutazama hapo, basi itabidi uweze kuangalia 2024. Kumbuka 2024 ndio tunayotazama kwa sababu hawa si wamehitimu darasa la 4 2024, yani maana yake wamefanya mtihani 2024. Kwa hivyo tunatazama sasa 2024 ndipo ambapo tunatazama. Sasa baada ya kutazama hapo, baada ya kuona kwamba baada ya kuona namba 2024, basi itakubidi uweze kubonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo 2024, basi watakupeleka sehemu nyingine ambapo hapo pia utachagua mkoa, wilaya, utachagua sehemu nyingi, utachagua shule aliyomalizia, aliyosoma darasa la 4. Basi baada ya kuchagua shule, basi utapata wasaa pia wa kuweza ku scroll down na kutazama ni namna gani jinsi ilivyo, mambo yalivyokaa, aidha matokeo yake yapoje, mambo yapoje. Basi kabla ya yote, bila shaka kama utafuata hatua hizo, basi utafanikiwa kuweza kutazama. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba kama ni mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, halafu kisha dondosha comment yako hapo chini.
ukielezea chochote kile. Ila kitu cha muhimu, kama itatokea shida yoyote ile, aidha umeshindwa kutazama, basi unaweza ukadondosha comment hapo chini, aidha ukataja shule ya mtoto wako aliposoma, alafu nikakupatia linki moja kwa moja, au ukataja hata majina yake, ila usitaje majina, taja tu shule, alafu mimi nikupatie linki ya wale wote waliosoma katika shule hiyo. Bila shaka utapata kuyaona matokeo yake na mambo yatakuwa fresh. Kitu cha muhimu ni kwamba unapotaja shule yake hapo, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Subscribe kwanza, alafu kisha bonyeza neno like, alafu kisha toa comment za hapo, ili kusudi niweze kukuona faster na haraka. Kama uta subscribe itakuwa ni vigumu, aidha comment zitakuwa nyingi sana, basi kidogo inakuwa ni vigumu. Lakini kama umesubscribe, email yako itaonekana kiurahisi sana, mambo yatakuwa vizuri, itakuwa ni virahisi. Kitu cha muhimu ndio hivi vya kuzingatia. Basi sina ziada kwa siku ya leo. Kitu cha muhimu ni kwamba kama bado hujatazama, aidha bila shaka ushatazama matokeo mbalimbali, bila shaka unaelewa. Lakini kumbuka sehemu pekee ambapo utapata matokeo haya darasa la 4 ni NECTA tu pekee. NECTA ndio wenye jukumu la kuweza kutoa matokeo hayo tu. Wao ndio wana jukumu la kuweza kutoa matokeo hayo. Hawezi ukapata sehemu nyingine, ndio maana inakubidi uweze kutumia www.necta.go.tz ambao ndio browser kuu na kubwa kuliko zote ya kuweza kukusaidia uweze kufika kuweza kutazama, ambapo hapo ukiingia process ni zile zile tulizozitaja, unabonyeza katika vidude vitatu, unaenda kwenye result, alafu unaenda kwenye SFNA, alafu baada ya hapo unachagua mwaka, mwisho unamaliza kuweza kutazama vyote na kisha unamaliza pote kabisa, na inakuwa ni virahisi sana kwa wewe kuweza kutazama matokeo hayo. Basi niseme sina ziada kwa leo, tuishi hapa, tukutane na darasa mwingine ambapo tutajifunza pia baadhi ya vitu, kuweza kutazama baadhi ya vitu. Kikubwa ni wewe kuweza kutoa support yako hapo kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, alafu kisha bila shaka mambo yatakuwa sawa sawia na kabisa. Niseme sina ziada kwa leo, tukutane darasa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.